Je, unajua kwamba mifumo ya GPS inapaswa kurekebishwa kila muongo au hivyo? Hii ni kwa sababu ganda la dunia linahama, na bila kurekebisha GPS utaweza kufika kwenye anwani sahihi na kifurushi chako kitapelekwa nyumbani kwa jirani yako. Unajua, hiyo inanifanya nikumbuke kwamba tunahitaji kurekebisha maisha yetu mara kwa mara kulingana na neno la Mungu lisilobadilika. Sasa, ingawa dunia inayotuzunguka inabadilika na kuhamasika, neno la Mungu halibadiliki kamwe. Sasa, wakati mwingine inaonekana kama watu watazuia ahadi za Mungu kutimia. Hapa katika Mwanzo sura ya 20, ukosefu wa imani wa Abrahamu unaonekana kama utaharibu ahadi ya Mungu ya mwana kupitia mkewe Sara. Abrahamu na Sara, kama unavyojua, wamekuwa wakisubiri ahadi hiyo ya mtoto kwa miongo. Mistari ya 1 inasema hapa, Abrahamu alisafiri kuelekea eneo la Negev na aliishi kati ya Kadesh na Shur na alikaa katika Gerari. Sasa tena hapa katika mstari wa 2, Abrahamu anasema uongo kwamba Sara ni dada yake ili kuokoa ngozi yake kutoka kwa mfalme wa Wafilisti Abimeleki. Anaogopa kwamba mfalme atamua ili kumchukua mkewe mzuri. Abrahamu alifanya hila hiyo hiyo mapema nchini Misri kwa sababu ile ile. Sasa labda mara ya kwanza Abrahamu alifanya hivi huko Misri ilikuwa ya kueleweka. Yeye ni mpya sana katika maisha haya ya imani. Lakini hapa miaka 25 baadaye anajua bora. Mungu amemzungumzia moja kwa moja mara nyingi tangu wakati huo. Mungu amemwahidi kwamba Sara atapata huyu mtoto aliyeahidiwa, na kutoka kwa mtoto huyo kutatokea taifa, na kutoka kwa taifa hilo kutatokea Mwokozi atakayekomboa wanadamu wote. Sasa kwa upande mmoja, Sara ni dada ya Abrahamu. Hapa katika mstari wa 12 Abrahamu anafichua kwamba Sara ni dada yake wa upande mmoja, wana baba mmoja lakini mama tofauti. Na kama tulivyoeleza tayari, kabla ya sheria ya Musa, hii haikuwa marufuku kama ilivyo leo, ili kutulinda kutokana na matatizo mengi ya kimwili yanayotokea kwa watoto wanapokuwa na ndoa kati ya wanakaya wa karibu. Lakini Abrahamu anajificha nyuma ya ukweli huu wa nusu. Ukweli halisi ni kwamba anaogopa. Hana uhakika sana kwamba neno la Mungu litakamilika. Labda unaweza kuashiria wakati huo katika maisha yako ambapo imani yako ilikuwa imara katika ahadi za Mungu, na kisha nyakati nyingine ambapo ulijisikia dhaifu na bila imani. Sawa, hebu nikutie moyo hapa kwamba ahadi za Mungu kwa Abrahamu hazitegemei jinsi Abrahamu alivyo na nguvu, bali jinsi Mungu alivyo na nguvu. Hata kushindwa kwetu hakuwezi kuharibu ahadi za Mungu. Sasa Mwanzo sura ya 20 na mstari wa 2 inatuambia Abimeleki mfalme wa Gerari alituma na kumchukua Sara. Ndiyo, atamwongeza kwenye haramu yake baada ya yote. Hata hivyo, kwa sifa yake hajui kwamba ameolewa na Abrahamu. Hapa katika mstari wa 3 Mungu anakuja kwa Abimeleki katika ndoto na kusema, wewe ni mtu aliyekufa kwa sababu ya mwanamke uliyemchukua. Yeye ni mke wa mwanaume mwingine. Sasa mstari wa 4 unatuambia kwamba hakuwa amemgusa bado, na Mungu anasema kwake hapa katika mstari wa 6, ni mimi niliyekuzuia usitende dhambi dhidi yangu, kwa hivyo sikukuruhusu unguse. Mungu anamwambia Abimeleki katika ndoto yake amrudishe Sara kwa Abrahamu. Abrahamu kisha anachukua jukumu la nabii wa Mungu na anaomba kwa ajili ya Abimeleki hapa katika mstari wa 17, na Mungu anawalinda Abrahamu na Sara kwa njia hapa kutokana na kulipiza kisasi kutoka kwa mfalme huyu asiyeamini. Je, si ajabu kwamba ahadi za Mungu hazitegemei uaminifu wako bali zinategemea uaminifu wake? Ndiyo, dhambi zetu na ubinafsi wetu zinaweza kuwa na matokeo na huenda tukalazimika kuishi nayo. Lakini Mungu hayuko mbinguni akijikuna mikono akitumaini kwamba huwezi kuharibu mipango yake. Rafiki yangu, hata dhambi yako si kubwa zaidi ya nguvu na rehema za Mungu na neema. Sawa, hebu nikuthibitishie kwamba ahadi za Mungu hazizuiliki hata na dhambi ya Sara. Hapa kuhusu wivu, Mwanzo sura ya 21 inaanza katika chumba cha kujifungua sasa, wakati ahadi ya Mungu inatimizwa na Sara mwenye umri wa miaka 90 anajifungua mvulana. Na hiyo inamaanisha kwamba Ibrahimu mwenye miaka 100 yuko pale katika chumba cha kusubiri akicheza. Na maanisha hatimaye wana mtoto wao wa ahadi kutoka kwa Mungu, na Ibrahimu anampa jina hapa Isaka. Sasa Ishmaeli ana umri wa miaka 15 wakati huo. Unakumbuka yeye ni mtoto wa Abrahamu na Hagar, mjakazi wa Sara, ambaye Sara alimpanga kwa kutokuweza kuamini ili amzalie Abrahamu mtoto. Unaweza kuhisi huruma kwa Ishmaeli hapa. Si tena mrithi wa mali za Abrahamu. Isaka amechukua nafasi yake. Hana sehemu ya ahadi ya agano la taifa la Waebrania, na chuki yake na kutokuweza kuamini kunaanza kuonekana. Tunaambiwa hapa katika mstari wa 9 kwamba Sara anamwona akimdhihaki Isaka na anadai kwamba Abrahamu amfukuze Hagar na Ishmaeli mara moja na kwa wote. Abrahamu anaeleweka kuwa na mchanganyiko wa hisia kutokana na mtazamo wa dhambi wa Sara, na kwa kweli naye si sahihi pia. Bwana anakuja hapa katika mstari wa 12 na kumwambia Abrahamu, kila anachokuambia Sara fanya kama anavyokuambia, kwa maana kupitia Isaka watoto wako wataitwa, na nitamfanya kuwa taifa mwana wa Hagar pia, kwa sababu yeye ni mtoto wako. Unaona jinsi Bwana alivyo na neema hapa kwa Ishmaeli. Yeye ni mwana wa Abrahamu pia, na atabarikiwa kuwa baba wa taifa. Sasa ingawa Isaka ndiye mrithi wa ahadi ya agano, Mungu ana mpango kwa ajili ya Isaka na Ishmaeli wote. Unajua, ni rahisi kupuuzilia mbali ukweli kwamba hakuna mmoja wa wavulana hawa aliyekuwa na sauti katika hali walizozaliwa. Lakini walikuwa na sauti hapa katika jinsi watakavyopokea mpango wa Mungu. Tutajifunza kwamba Ishmaeli atakataa Mungu wa Abrahamu. Isaka atachagua kumfuata Mungu. Sasa Abrahamu anampeleka Hagar na Ishmaeli mbali kwenye jangwa kwa ahadi ya Bwana kwamba atawajali. Lakini haichukui muda mrefu kabla Hagar kukosa maji, na hapa katika jangwa la Beersheba anaanza kulia. Na kwa kweli hii ni scene ya kugusa ya kukata tamaa. Mungu anafika hapa katika mstari wa 19 na kwa mujibu wa miujiza anafungua macho ya Hagar na anaona kisima cha maji, na yeye na mwanawe wanaokolewa kutoka kwa kifo hakika. Sawa, sura ya 21 inaendelea kutuambia kwamba Ismaeli anakuwa mkubwa, anaoa mwanamke kutoka Misri na anaanza familia ambayo hatimaye itakuwa taifa la Waarabu. Ahadi za Mungu kwake pia zitatimia. Siwezi kusaidia bali kuhisi kwa Hagar na Ismaeli hapa. Namaanisha jangwa linaweza kuwa mahali pa upweke sana. Labda unateseka sasa hivi katika toleo lako mwenyewe la jangwa na unajiuliza kuhusu ahadi za Mungu za kukutunza na kukuongoza. Labda upepo wa shaka umepuliza mchanga wa kukata tamaa kwenye macho yako na huwezi kuona njia yako mbele. Hapa ndiko mahali pazuri pa kukumbushwa kuhusu ahadi za Mungu. Unyanyasaji, kukata tamaa, watu wenye dhambi katika maisha yako, au labda kushindwa kwako mwenyewe. Haya hayawezi kuzuia ahadi za Mungu kutimizwa kwako. Sasa katika hatua hii katika Mwanzo sura ya 21, Mfalme Abimeleki anakuja kwa Ibrahimu na kujadili mkataba wa amani kati ya taifa lake na Ibrahimu. Mkataba wa amani unathibitishwa na Abimeleki akimpa Ibrahimu kisima cha maji, na Ibrahimu anampa Abimeleki mwanakondoo 7 kama ushahidi wa kumiliki kwake kisima hiki. Sasa usikose wakati huu muhimu hapa. Ibrahimu sasa anamiliki kisima na kipande cha ardhi. Hii ni sehemu ya kwanza ya mali isiyohamishika anayoimiliki katika nchi ya ahadi, nchi ambayo Mungu alikuwa akimwahidi Ibrahimu na wazao wake kama makao ya milele, urithi wa milele. Ibrahimu anapanda mti karibu na kisima hiki na anafanya ibada kumheshimu Mungu wa milele. Na kwa hili Ibrahimu sasa anasonga mbele tena kwa imani, kama wewe na mimi tunavyoweza. Sio kwa sababu hatuna dhambi, au kwa sababu sisi daima ni waaminifu. La, tunasonga mbele kwa kuamini neno la Mungu ambalo halitabadilika. Hata ingawa ganda la dunia alisimami kuhamasika na kubadilika, tunaamini katika mwamba wa milele na neno lake la uaminifu lisilobadilika. Vizuri, hadi wakati mwingine, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.